Anasema ninaamini maneno ya manabii kwamba wewe ndiwe Kristo. Ndicho ambacho Peter anasema, I believe in the words of the prophets, na ninasema ya kwamba wewe ndiye Kristo. Haleluya! Kwa hiyo Kristo sio aina fulani ya revelation unakuwa nayo kama deja vu, revelation, pata ufunuo fulani, pata mambo fulani yanakuwa kama ndio sema yes, naona Yesu, namuona Yesu, namuona Yesu. No. Unapata revelation ya Kristo kutoka katika nini? Maandiko. Glory to Jesus. Kwa lugha nyingine, Kristo ni ufafanuzi wa Agano la Kale kuhusiana na ahadi ya Mungu na utabiri wake juu ya wanadamu ambao una kiini katika mtu. Kwa Kristo ni interpretation, ni ufafanuzi wa Agano la Kale ama Old Testament. Tukisema Old Testament, of course in this instance, katika mtandao tunazungumzia maandiko ya Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki. Haleluya, Mwanzo mpaka Malaki. Kwa hiyo anasema wewe ndiye Kristo, Kristo katika kinywa cha manabii. Ndicho ambacho Peter ana confess, wewe ndiye Kristo aliyezungumzwa na nani? Na manabii. Christ in the mouth of the prophets. Haleluya. Kwamba wewe si mjumbe, no, lakini wewe ndiye ujumbe wa wale wajumbe. Wewe siye mjumbe, eh? Wale manabii katika Agano la Kale ni messengers, ndivyo eh? Ni waliotumwa kusema kwa ajili ya Kristo Yesu. Lakini Peter anamtofautisha Kristo na wajumbe kwamba yeye ndiye ujumbe wa wale messengers, yeye ndiye ujumbe wa manabii. Wewe ndiye Kristo, ndiye kiini cha maneno ya manabii katika Agano la Kale. Haleluya, glory to Jesus. Kwa kusema damu na nyama, maanake anamaanisha, anasema damu na nyama akifunulia hivi, maanake ni maandiko, ni kile ambacho ni maandiko yamefunua kwake, ni kile ambacho kipo katika maandiko. Kwa Baba yangu wa mbinguni amekufunulia, sio habari ya encounter, no, ni kile ambacho maandiko yanafunua. Haleluya, amen, amen. Ufunuo maandiko ndio ufunuo wa Baba. Baba amejielezea kupitia scriptures, kupitia maandiko. Tunamjua Baba kwa maandiko, kwa kumwona Kristo wa maandiko. Kristo wa nini? Ehe, sio Kristo wa ndotoni, no, Kristo wa maandiko. So revelation ya Baba, ufunuo wa Baba unapatikana wapi? Unapatikana wapi? Katika maandiko. Asante. Anasema Baba yangu amekufunulia. Neno pale kufunua, of course ufunuo ama kufunulia, tusome pale, anasema kwamba heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kufunulia, of course neno apocalypsis, kufunua ama kufunulia, revealed, apocalypsis. Tulisema inamaanisha ku uncover, to unveil, ni kuondoa kama kufanya kitu kiwe wazi, kimefunikwa, kiwe wazi. Hallelujah. To uncover, to unveil. Sasa ni nini ambacho kinakuwa uncovered? Ni nini ambacho kinaondolewa cover kionekane? The scriptures, ni maandiko. Hallelujah. Kwa katika maandiko ndiko ambapo pana ufunuo. Ni katika scriptures ndiko ambapo kuna nini? Kuna ufunuo. Sasa Baba yangu amekufunulia, si damu na nyama vilivyofunulia hivi, bali Baba yangu. Bali Baba yangu. Anaposema damu na nyama anamaanisha senses, sio milango mitano ya fahamu, sio kwa experience, sio milango, sio kwa kuona na kwa kusikia, sio kwa jinsi alivyomfahamu Yesu kutoka katika kwamba umeifahamu familia yangu kwa umenitambua mimi kama Kristo. Sio kwa sababu umefuatilia nasaba zangu ukajua kama mimi ni mwana wa Daudi then umejua mimi ni Kristo. Sio kwa sababu ya miujiza niliyotenda na ishara. Sio kwa sababu ya kile ambacho nimekuwa nazungumza. No. No, sio milango mitano fahamu, sio senses, damu na nyama. Sio experience ya kwako wewe na mimi. Sio ulivyoniona, sio mazoea yako pamoja na mimi yaliyokuonyesha kwamba mimi ndiye Kristo. Sasa bali Baba yangu, manake by the revelation of the scriptures, kwa maandiko matakatifu. Kwa maana yake Peter anaamini katika maneno ya manabii. Ana confess kwamba wewe ndiye Kristo aliyezungumzwa na manabii. Hallelujah. Glory to Jesus. Kwa sababu my Father has revealed it to you. Kwa maana yake huku ni kuchukua maandiko kwa imani. Ni kuyasoma maandiko manabii kwa imani. Peter aliamini maandiko ya manabii. Kwa Baba wa mbinguni amemfunulia namna hiyo kwa imani katika maandiko ya nini? Ya manabii.
Hebu tuone Baba anavyofunua. Angalia text kadhaa jinsi Baba ambavyo anafunua. So pate kuwa na uvumilivu kidogo wakati tunafanya study. Kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 25. So kuna mambo ambayo sisi kama waamini we have to explain them properly. Kuelezea vizuri pasipo kuwa na madhania. 25 anasema, wakati ule Yesu akajibu akasema, na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi. Can you see the consistency? Bwana wa mbingu? Aha, okay. Na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili. Mambo haya uliwaficha watu gani? Wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. You revealed them unto babes. Babes. Ukawafunulia watoto wachanga, ukawaficha. Kwa kuna misamiati miwili, kuficha na kufunulia. Hallelujah. So inaleta maswali na inaleta ukakasi. Hebu tuone background yake katika kitabu cha Luka. Unakumbuka nilikufundisha namna ya kusoma vitabu vya Injili, eh? Kwamba unasoma angalau mahali mahali hapa ili uweze kupata picha nzima. Kwa sababu ukiangalia hiyo sentence kutoka kwenye kitabu cha Mathayo, maandiko ya nyuma yake yanazungumzia Yesu akiwa anaikemea miji aliyohubiri Injili, Sodoma na unakumbuka miji ya Sidoni na nini aliyohubiri Injili, alafu hawakuamini. Sawa. Lakini katika kitabu cha Luka sura ya 10 kuna maneno hapa, sura ya 10 kitabu cha Luka mstari wa 20 na 21. Anasema hivi: lakini msifurahi kwa vile pepo anavyoyatii. Ndivyo anavyoanza. Bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. 21. Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Glory to Jesus. Hallelujah. Kwa it appears tunaposoma maandiko haya kwamba Mungu anaficha kwa watu fulani, alafu anafunulia. Yaani anaweza kaamka tu asema kuangalia sura na wewe hamna, wewe bado. Wewe sijisikii kukufunulia. Alafu anaangalia sasa, jisikia umepata kibali machoni pangu. Yeah? Hebu pata ufunuo. Pa! Unapata ufunuo. Inaweza kawa kama inataka kuleta hiyo sense, lakini haiko katika hiyo sense. Hallelujah. Haiko na maana hiyo. Amen, amen. Hachagui, si yeye anayechagua kumfunulia mmoja na asimfunulie mwingine. Hapana. So anatumia neno hilo kuficha. Asa umewaficha. You have hid. Umewaficha. Ni neno crypto. To keep from. Unazuia kitu kwa mwingine, unakificha kwa mtu mwingine, unakilinda dhidi ya mwingine. Crypto. Sasa that's quite a contradiction. Na kwa ni mkanganyo. Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 14, Yesu anazungumza kuhusiana na nuru ama taa, 5:14, kwamba watu hawaweki taa chini ya pishi. Wanaweka wapi? Juu ya kiango, ili nuru iangaze watu wote wafanyaje? Kuiona. Maana anaweka wazi. Na Yesu anasema yeye ni nuru ajaye ulimwenguni. Ndivyo ni ushuhuda pia wa Yohana kwamba yeye ni nuru ajaye wapi? Ulimwenguni. Na Yesu anakuja ulimwenguni anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Maana yeye anatia nuru. Kuficha ni kuweka giza. Nuru ni kufafanusha, ni kuweka wazi, kila kitu kinakuwa clear. Sasa kama yeye mwenyewe anasema kwamba nuru hautai haitakiwi kufichwa, inawezekanaje Baba afiche? Sasa kama Baba anaficha, maanake Baba anatembea katika giza, isn't it? Maanake Baba anatembea katika giza, lakini Baba atembei katika giza. Tunaliona hilo katika Kristo Yesu. Ni nuru. Haleluya. Ni nuru. Amen, amen. Nuru haifichi, nuru inafunua. Ni giza linaloficha. Kwa kama Baba anaficha, ina confuse. Maanake Baba atakuwa anapatikana katika giza, which is not true. Hallelujah. Kwa tunachohitaji ni kusoma vizuri, kusoma kwa usahihi.
Kwa sababu kuna aina ya lugha ambayo inahusika ambayo tunapaswa kuelewa. Hebu tuangalie kitabu cha Mathayo sura 13. Kitabu cha Mathayo sura 13. Are you following? Mathayo 13:35. Ili litimie neno lililonenwa nabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyositilika tangu awali. Umeisikia hiyo? Nitafungua kinywa changu kwa nini? Nitayatamka yaliyositilika tangu nini? Awali. From the foundation of the world. Anasema nitafumbua kinywa changu kwa mifano. Mathayo anaelezea huduma ya Yesu. Hii text anaiweka, anatumia maandiko ya Zaburi ya Daudi katika Zaburi. Of course ni Asafu Daudi. Katika Zaburi ya 78, of course mstari wa kwanza na wa pili, anatumia kueleza huduma ya Yesu kwamba alifundisha kwa mifano. Alifungua kinywa chake kwa mithali. Hakuongea waziwazi. Zaburi ya 78, labda tuangalie mara moja. Weka mkono wako hapo kwenye Mathayo, alafu twende Zaburi ya 78 pale. Mstari wa kwanza na wa pili. Enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu, na nifunue kinywa changu kwa mithali, niyatamke mafumbo ya kale, mambo tuliyasikia na kuyafahamu, ambayo baba zetu walituambia. So anazungumza kwa habari ya mafumbo, mifano, parables, illustrations. Huduma ya Yesu ilikuwa namna hiyo. Anasema hakusema neno lolote, pasipo mifano hakufundisha, hakusema neno lolote. Haleluya. Tuko pamoja? So katika mfano ametoka kwenye mstari wa 44 kwa mfano kwenye kitabu cha Mathayo 13 mbele, baada ya kuwa amesema hivyo, tutarudi hapo kidogo, lakini mbele kwenye mstari wa 44 anazungumza kuhusiana na ufalme wa Mungu kama ulioonekana. Anasema tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha kwa furaha. Alipoiona, when he finds it. So the kingdom is to be found. Ufalme ni ili upatikane, uonekane, sio ufichwe. No, sio ufichwe. Sio ufichwe. Kwa hiyo anaposema Baba ameficha, maana yake ni contradicting, inakanganya. Na mara nyingi of course ndio maana tunapaswa kuweka umakini, kwa sababu Yesu anazungumza sarufi fulani ambayo inabidi tuwe makini kuweza kuelewa ni nini anachokisema. Inahitaji sarufi ya Yesu, inahitaji interpretation, inahitaji maelezo, inahitaji ufafanuzi. Haleluya. Mstari wa 11 kwenye kitabu hiki cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 11 anasema, akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Can you see that? Ninyi mmejaliwa, bali wao hawakufanya nini? Hawakujaliwa. To know the mysteries, siri za ufalme wa Mungu. For you it is given, for them it is not given. Anawezaje kusema namna hii? Ina maana nimeficha, yamefichwa kwao au wamefichwa, lakini ninyi yamewekwa wazi. Imeonyeshwa. Angalia statement inayofuata kwenye mstari wa 12. Anasema hivi: kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Hii haihusiani na prosperity. Amen. Haihusiani na mafanikio. Ukiwa mtaalamu wa kuchomoa, unachomoa hapa. Chomoa misali nje ya muktadha wake. Umeona? Aliye na kitu naongezewa. Umekuja na sadaka kiasi gani ili uongezewe? Mkono mtupu haulambwi, hata maandiko yanasema. It is wrong, isn't it? Sio sawa sawa. Muktadha hafundishi kuhusu mafanikio, anafundisha kuhusiana na ufunuo wa Mungu. Haleluya. Anasema mstari ule unaofuata, anasema kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni. Nani akitazama haoni? Sasa kwa sababu hii nasema nao kwa mifano. Sababu ya kusema kwa mifano ni nini? Anaweka wazi. Kwa kuwa wakitazama, ni nani anatazama? Ni Yesu. Ni nani anatazama haoni? Aha. Anasema wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtazama wala mtaona, maana mioyo ya watu hawa imekuwa.
Aha. Mioyo ya watu imekuwa mizito. Sio kwamba wamepewa laana. Sio kwamba Mungu ameamua wasisikie. Sio kwamba Mungu ameamua masikio yao, macho yao wasione. Mioyo yao imekuwa nini? Kwa wakisikia hawafanyi nini? Hawasikii. Wakiona hawafanyi nini? Hawaoni. Are you getting it? Okay. Twende slowly. Anasema na macho yao wameyafumba. Wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Mstari huo wangapi? Wa 15. Kwa anaonyesha sababu kwa nini hawa watu hawakujua. Ni kwa sababu ya mioyo yao. Kwa nini hawakupata kuelewa? Kwa sababu ya mioyo yao, uzito wa mioyo yao. Na tumekuwa tunazungumza kwa habari ya uzito wa mioyo yao. Uzito wa moyo inazungumzia habari ya nini? Kuto nini? Kutokuamini. Unbelief. Unbelief. Kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa sababu anatumia mifano ni kwa sababu ya nini? Kutokuamini kwao. Kwa maana nyingine ni kwamba communication mode, mtindo wa mawasiliano unabadilika kutokana na moyo wa mtu. Ukiwa unasema na watoto na unajua ni watoto, unabadilisha mtindo wako wa kufanyaje? Wa kusema. Hausemi nao kama watu wazima, utatumia vielelezo, utatumia hivi na hivi ili kuwafikishia kile kitu. Kwa manake nani anaamua mtindo wa mawasiliano? Ni msikilizaji. Isn't it? Ukienda mahali ukakuta watu ni wale wasioona, unaendelea wasioona wanasikia, tuseme wasiosikia. Umeenda wakwambia bwana, hapa tuna watu 15 wasiosikia. Unaendelea kushauti, utakuwa mwehu. Wewe ndio utakuwa mwehu. Kwa sababu ni watu wasiosikia, manake communication mode yako lazima ifanye nini? Ibadilike. Hallelujah. Tuko pamoja eh? Okay. Kwa hiyo baba kuficha hapo ni figure of speech, ni lugha ya picha. Baba kuficha, si baba anayeficha. He is not active katika kuficha. Hayuko active, hayuko kwenye utendaji wa kuficha. No. The father is not hiding, ni kutokuamini kwao. Kwa anasema bali ninyi mmejaliwa. It is for you to know, not for them. Kuhusiana na nini? Ufalme wa Mungu. Hebu tuende pale Luka tena 10:21. Luka 10:21 anasema saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Wenye hekima na akili, alafu watoto wachanga. Maana yake kwa lugha nyingine watoto wachanga ni kinyume cha wenye hekima na, are you getting? Waliofunuliwa ni watoto, yaliyofichwa kwao ni watu gani? Wenye hekima na akili, the wise and the prudent. Kwa na Mathayo anasema kwamba hiyo imefanyika, anasema hayo ni sawa sana neno la Nabii Isaya kama tulivyosoma kwenye Mathayo 13 pale. Nini? Mioyo yao ni mizito, their hearts are waxing gross, mizito, unbelief. Kwa wameficha wenye hekima na wenye akili na hekima. Je, hiki hakifanani na kile ambacho Paulo anakieleza katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2? Let's go there uone. Mle mle maneno yale yale, wenye hekima na akili. Twende kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Let us see something here. Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii. Are you there? Wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika. Bali twanena hekima ya Mungu. Twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangelijua wasingemsulubisha Bwana utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu. Huo ni moyo wa namna gani? Moyo mgumu. Are you getting it? Alafu anasema ya kwamba mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao, lakini Mungu Ile neno wampendao is like sema Mungu aliwaandalia wamwaminio. Amen, amen. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa nini? Kwa Roho. Tutakuja kumuona huyo Roho. Maana sometimes tunaposoma Biblia sasa Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, tunaashumu umekaa mahali fulani hivi kwenye mlima. Then wingu linakuja linakufunika. Then Roho anasema, Medrick, Medrick, Medrick mwanangu, moyo wako umenipendeza sana. Nami najisikia vizuri kusema maneno haya kwako. Wewe ni rafiki yangu, taachaje kukujulisha siri zangu? Haleluya. Sisi angalia, anasema hekima hii haijajulikana kwa watu gani? Hao wanasema kwamba hii hekima, anasema hekima, anasema kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika. Princes of this world, the champions, the rulers of this world, watawala dunia hii, watu wenye maarifa yao, watu wenye akili zao. Anasema kwao imefichika. Amen, amen. Mstari wa 8 anasema kwamba, wa 8 anasema kwamba ambao wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Hawaijui. Hawaijui. Lakini anasema Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. So kwamba Mungu anaficha is a figure of speech, ni lugha ya picha. Sasa hebu tuangalie vizuri ufafanuzi wa hili kutoka kwenye Wakorintho wa kwanza 18:21. Wa hii mistari aliyoisema katika 6:7 kuhusiana na hawa wakuu wa dunia wanaoitawala dunia ni watu gani? Angalia Wakorintho wa kwanza 1:18, tusome pale. Kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni nini? Bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, na iharibu hekima yao wenye na akili zao wenye akili nitazikataa. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Intellectuals, watu wenye akili na maarifa ya ulimwengu, watu ambao wakisimama wanakuwa celebrated, wanaonekana kwamba ni vichwa katika ulimwengu wa leo. Wana reasoning, wana uwezo mkubwa wa kufikiri, wana watu ambao ni intelligent. Nasema wako wapi hawa watu? Sasa je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipotaka kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa watu gani? Waaminio kwa upuuzi wa lile neno. Are you getting it? So, ni nini kinaficha hekima ya Mungu? Ni hekima ya dunia hii. Ni akili za dunia hii. Kinaficha injili ya Mungu. Kinaficha hekima ya Mungu. Sio Mungu anayeficha. Anasema waaminio. Maanake kinyume wale wanaookolewa ni waaminio. Maanake wasiookolewa wanaopotea ni wao ambao wanaona ni upuuzi, hawaamini, wana akili zao, wana hekima yao ya dunia hii. Anasema ulimwengu. Angalia hii verse hapa ya 20, anasema 20, anasema je, anasema kwa maana 21, kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, yani kwa hekima, wisdom of the world, kwa hekima ya dunia haiwezi kumjua Mungu. Maanake kwa akili za ulimwengu hauwezi kumjua Mungu. Hekima ya Mungu imefichwa kwa hekima na akili. Kile ambacho dunia inaona ni wisdom, sio wisdom ya Mungu. Hallelujah. Are you getting it? Kwa sema kuwaokoa hao waaminio. Kwa anaweka tofauti kati ya hekima ya Mungu na hekima ya mwanadamu. Kwa maana yake hekima ya Mungu imefichwa kutoka katika hekima ya wanadamu. Hekima ya Mungu imefichwa kutoka katika nini? Hekima ya wanadamu. Neno la Mungu linafichwa kutoka katika akili za watu. Si Mungu anayeficha. Akili ya mtu inaficha neno la Mungu kwake. Halipokeleki, halieleweki, inaonekana ni upuuzi. Ni upuuzi tu. Haleluya. Kwa si Mungu anayeficha, ni kwa sababu ya akili zao ndizo zinaficha neno la Mungu. Kwa sababu kwamba umewaficha wenye akili na hekima. Haimaanishi Mungu anachukia akili. Akili zao zimefanya neno la Mungu kufichika kwao. Hekima yao zimefanya neno la Mungu kufichika kwao. Haleluya. Kwa hiyo wakuu wa dunia hii ama the prince of the world, sababu hawakuweza kuijua hekima ya Mungu ni kwa sababu ya hekima ya dunia hii.
Anasema wakuu wa dunia hii wenye kuitawala hawakuijua hekima ya Mungu, hawaijui hekima ya Mungu hata mmoja. Sababu ni nini? Ni hekima ya dunia. Kwa Paulo anakwenda mbele zaidi, anasema ya kwamba mstari 21, kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipotaka kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima. Basi sisi tunamhubiri nani? Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo wanaotafuta ishara, na kwa Yunani ni upuuzi. Inawezekanaje? You are not serious. Yaani mtu aliyetundikwa kwenye mti. Are you serious? Unasema kwamba ndio kwa kufa kwake, kuzikwa na kufufuka ndio wewe umefufuka kutoka mautini. Are you right in your mind? Kuna namna wanaufasiri wao msalaba. Hekima ya dunia kuna namna inautazama msalaba. Haleluya. Hekima ya dunia ina namna ina define haki ni nini. Mungu ana tafsiri ya haki ya kwake. Dunia ina tafsiri ya haki ya kwake. Unafikiri kwa nini kuna mapigano, si tuseme kama mapigano au tuseme kuna mashambulizi makubwa unapoisema haki ya Mungu? Kwa sababu hekima ya dunia inakataa kwamba haiwezekani ukasema huyu mkosaji ni mwenye haki. Do you understand what I'm saying? Dunia wisdom yake ni kwamba mtu mwenye haki ni mtu aliyefanya nini? Aliyefanya vizuri. Kufanya vizuri ni nini? Kutenda matendo mazuri mazuri. Hiyo ndio wisdom of the world. Ukisema kama Mungu amhesabia haki asiyekuwa mtaua ni ugomvi. Inawezekanaje? Wisdom of the world. Hekima ya dunia kwa unakuwa ni ugomvi. Napingana, inaficha. Injili ya Mungu imesitirika sana kwa watu wanaopotea, ambao giza limekaa katika fahamu zao. Wana akili, wana definition, wana tafsiri za ulimwengu. Wamekataa kupokea neno la Mungu kama watoto wachanga. Wamekataa kuwa babes. Wamekataa kuwa wanaoamini tu tafsiri ya kile Mungu anasema. Wana mambo yao. So, haiwezekani. Hebu tuone logic iko wapi hapo. They are not receiving the word. Kwao imefichwa. Hallelujah. Hallelujah. Tuko pamoja? Okay. Mstari wa 23. Basi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani upuzi, bali kwao waitwao wawe ni Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. So hekima ya Mungu ni nani? Kristo. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu za wanadamu. Anaongea nini Paulo? Upumbavu wa Mungu ni nini? Upumbavu wa Mungu? Upuuzi wa Mungu, upumbavu wa Mungu, udhaifu wa Mungu. Unauona wapi upumbavu wa Mungu? I want us to think. Unaupata wapi upumbavu wa Mungu? Unaona wapi udhaifu wa Mungu? Kwenye mioyo ya watu wasioamini. Ile ambayo ni hekima ya Mungu kwao inakuwa ni nini? Ni upumbavu. Ile ambayo ni nguvu ya Mungu, nasema kwetu sisi Kristo ndiye nguvu ya Mungu, ndiye hekima ya Mungu, kwao inakuwa ni nini? Ni udhaifu. Kristo kwao haokoi hata mwisho, ni dhaifu. Damu ya Yesu haitoshi kumtakasa mtu, ni dhaifu. Katika hekima ya ulimwengu haiwezekani kwa damu yake tu umeoshwa, umetakaswa, umesema milele, haingii akilini, ni udhaifu. Katika hekima ya ulimwengu kile ambacho ni nguvu ya Mungu kinakuwa udhaifu. Katika hekima ya ulimwengu na akili za ulimwengu kile ambacho ni hekima ya Mungu kinakuwa ni nini? Ni upumbavu. Unawezaje kusema kwamba makahaba wataenda mbinguni? Hekima ya dunia hii inakataa. Hata wewe si inaanza kukwaruza kidogo kwenye kichwa. Mgongano unatokea. Yaani ukakasi fulani unakuja ukisikia hiyo. Bali kwetu tunaokolewa, anasema Kristo ni nguvu ya Mungu. Kristo ni hekima ya Mungu. Hallelujah. Are you getting it? Tuko pamoja eh? Kwa neno upumbavu wa Mungu hapo ni lugha ya picha. Mungu hana upumbavu.
Maana upumbavu ni tafsiri ya asiye nini? Amini. Ni kwenye moyo asiyeamini anauona ni upumbavu. Amen. Mungu sio weak katika hekima yake, lakini katika hekima ya dunia, akili za dunia inakuwa ni udhaifu. Sasa Paulo akasema, maana sione haya injili ya Mungu, kwa kuwa ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila nini? Amini. Mungu amekusudia kuokoa ulimwengu kwa huo upuuzi unaonekana upuuzi wa hilo neno. Alikufa msalabani kwa hao wenye akili zao ni upuuzi, lakini huo ndio nguvu ya Mungu iokoayo. Haleluya. Kwa hiyo tumekubaliana wapi ambapo kuna upumbavu wa Mungu? Kwenye moyo wa nani? Udhaifu wa Mungu unaonekana wapi? Asante sana. Kwa hiyo ni wapi ambako neno la Mungu limefichika? Kwenye moyo wa mtu asiye amini. Je, ni Mungu ameficha? Okay. Tuko pamoja eh? Aha. Kwa sababu imefichika ni kwa sababu ya akili hizo, hekima hizo. Asema katika Mungu katika hekima yake, ulimwengu kwa hekima yake, usipotaka. Unaona, kuna wisdom of the world. By its wisdom wamekataa kuona nguvu ya Mungu, kuona hekima ya Mungu. Kwa katika giza la moyo wa mtu asiyeamini, Injili ambayo ni nuru ya Mungu imefichwa. Katika giza la mtu asiyeamini, Injili nuru ya Mungu imefichwa. Lakini Mungu hafichi kitu chochote. Imefichwa kwa asiyeamini. Imefichwa katika akili za ulimwengu. Kile ambacho kimekuwa superior kwenye akili ya mtu dhidi ya neno la Mungu ndio kinaficha hekima ya Mungu. Kimekuwa superior, mawazo yaliyojiinua. Unakumbuka wakati Paulo anasema kwamba tukiangusha ngome na fikra na mawazo na kile elimu ijiinuayo dhidi ya elimu ya nani? Ya Kristo. Kwa kwenye mawazo ya watu ndio kwenye ngome zinazoficha elimu ya Mungu. You know, sometimes by experience. Kuna mtu unamhubiri, unamshuhudia kutoka kuanzia Musa na manabii wote. Unamweleza mambo yote yanayomhusu Kristo kutoka humo na wokovu kwa imani. Unafunua na kufunua, yuko tu lakini inawezekana huyu mtu. Lakini kuna mtu mmoja unamsomea tu Yohana 3:16, hujaanza hata kutoka Musa na nini na manabii wote. Analipokea neno la Mungu kwa unyenyekevu, anasema oh, kumbe kwa jinsi hiyo Mungu ndivyo alivyonipenda. Kwa hiyo nikiamini nimevuka kutoka mautini kwenda uzimani. Anasema wow, thank you Lord. Mungu anasema hamna. Inawezekanaje? Inakuwaje jambo hili? Sivyo mwalimu shuleni alivyonifundisha. Leta akili za dunia hii. Haleluya. Kwa hiyo usisahau kwamba Mungu ni nuru, hakuna giza lolote ndani yake. Yohana 1:5, si ndivyo? Anasema Mungu ni nini? Wala hakuna giza lolote ndani yake. So kama hakuna giza lolote ndani yake, Mungu siye anayeficha. It's not God who is doing the what? The hiding. Nguvu ya Mungu ni upumbavu kwa watu wenye hekima ya dunia hii. Kwa hiyo anasema mstari wa 25 kwa mfano, anaposema kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu, ni sarcasm, ni kejeli. Kwa sababu hilo linapatikana tu kwenye mioyo ya watu wasiofanya nini? Wasioamini. Ni figure of speech na ni kejeli pia. Mstari wa 27. Bali Mungu aliyechagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. It's a figure of speech. Ana maana kwamba wale watu ambao Mungu wale watu ambao wale wenye hekima dunia hii wanaowaona ni wapumbavu. Are you getting it? Sio kwamba Mungu ana watu anawaona wapumbavu, anasema amewachagua wapumbavu, amechagua wadhaifu. Ni wapumbavu katika mioyo ya watu wasio. Haujai kuonekana mpumbavu kwa sababu unatumia masaa mawili matatu na speak in tongues. Kuna mtu anasema anaongeongea mambo yenyewe hata haeleweki. Katika hekima ya dunia hii, you are a foolish person. You are a fool speaking things you don't know.
Unaongea mambo gibberish language, vitu havieleweki. Mtu mwenye hekima dunia hii anapokuona wewe unaingia kwenye kategori ya nani? Mpumbavu. Haleluya. Wewe unayetegemea tu msalaba, kama mimi nimeamua kutegemea dhabihu ya Kristo, mimi nimeamua kutegemea tu msalaba wa Kristo, nisihesabia haki yangu mwenyewe, unaonekana ni dhaifu. You are not strong. Wewe ni dhaifu. Unatakiwa ufanyie kazi kwenda mbinguni. Tuko pamoja? So it's a figure of speech. Kwa kile ambacho wanadamu watakiita upumbavu na kile ambacho wanadamu watakiita udhaifu, Mungu yeye katika hekima yake sio upumbavu na sio udhaifu, ni imani katika neno lake. Haleluya. Kwa maneno haya ama sentensi hizi zilikuwa zinalenga kuharibu hekima ya mwanadamu, kuharibu nguvu ya mwanadamu. Kile ambacho mwanadamu anakiona kwamba ni nguvu, hicho sio nguvu. Kile ambacho mwanadamu anafikiri ndio msaada, sio msaada. Mwanadamu hawezi kujiokoa yeye mwenyewe. Haleluya. Angalia mstari wa 28 na 29. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu alichagua mambo mapumbavu ya wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili vitu vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote, lengo ni nini? Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Hallelujah. When it comes to salvation, no man can boast. Inapokuja kwenye swala la wokovu, hakuna mtu wa kujivunia, nilifanya hiki, nilitenda vizuri. Unajua ni kwa sababu mimi nilikuwa na kuna namna nilikuwa naweza kumpanga Mungu akanielewa. Nina akili za kutosha kumpanga Mungu akanielewa. Sio matokeo ya maombi yako mengi, sio matokeo ya kazi zako nyingi, sio matokeo ya michango yako ya kujenga kama kanisa, kusaidia wayatima na wajane, yanayokufanya usimame right before God. Ni katika hekima ya Mungu ambayo ni nini? Kristo amesulubiwa. Kwamba mwanadamu hana cha kujivunia katika utendaji wake na katika akili zake. Mungu anaharibu kila ambacho wanadamu wanaona ni hekima. Mungu anaharibu kila ambacho wanadamu wanaona ni nguvu, ili kila mtu anapojivunia, kila mtu anajidai, ajidaie Bwana, ajisifie msalaba wa Kristo. Awe proud because of the cross and not anything else. Hallelujah. Je, hiyo inafanana na Waefeso 2:8, 9, 10? Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ambayo hutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha nini? Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwenye swala la wokovu hakuna kiki. Huwezi kujipatia kiki kwamba ulitenda vizuri ndio maana umeenda mbinguni. Ni kazi ya Mungu mwenyewe, ni neema yake, ni bure yake, ni matokeo ya hekima yake, utendaji wake. Kristo, nguvu ya wokovu, nguvu ya Mungu inayookoa. Kristo amesulubiwa. Hallelujah. Glory to Jesus. Tuko pamoja. Ndio sababu kwenye sura ya pili anavyoanza sasa, Paulo anasema, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Anasema sikuja na excellence of speech, maneno yenye ufasaha, pangilia vizuri maneno. Unajua kuna watu wanahubiri kama wanafanya rhymes, yaani mipangilio ya vina imepangwa vitu, alafu kuna sentensi mle zilizotengenezwa katika namna ambayo ni zenye kushawishi. Paulo anasema sikuja namna hiyo, sikuja na hekima ile, niliazimu nisijue jambo lolote, bali Kristo Yesu afanye nini? Amesulubiwa. Hallelujah. Kristo Yesu afanye nini? Amesulubiwa. That the message that saves. Ndio ujumbe pekee unaookoa. Kristo amesulubiwa. Mwambie jirani yako, Kristo amesulubiwa. Ndio ujumbe pekee unaookoa. Sikutaka kujua jambo lolote. Sasa nilikuja kwa udhaifu. Udhaifu upi? Huo ujumbe unaosema ni Kristo amefanyaje? Unaotegemea tu Kristo, ndio udhaifu alioenda nao. Ngoja nikuulize, Paul katika elimu yake hakuwa hodari katika kusema? Hakuwa kichwa, alikuwa na uwezo wa kuhojiana na wale Wagiriki, wale Greek philosophers, wale wanafalsafa wa Kigiriki.
Dunia nafikiri inafahamu kabisa kwamba katika habari ya intellect na falsafa Wagiriki walikuwa wanaongoza, si ndivyo bwana? Very intellect, watu wenye mawazo na falsafa, lakini hawakuweza kusimama mbele ya hekima iliyokuwa inatoka kwenye kinywa cha nani? Cha Paulo. Na basi nilikuja si kwa excellence of speech, niliazimu nisijue neno lingine lolote, bali Kristo amesulubiwa. Hallelujah. Glory to Jesus. Tuko pamoja? Manake nini? Unapoanza kutumia hekima za dunia hii, unaificha injili ya Mungu, unalificha neno la Mungu. Ukishaanza kutaka kupamba pamba, ukitaka kuonyesha kwamba wewe unaonyesha wewe ni unatetea maadili ya jamii. Injili ya Mungu sio maadili. Mwambie jirani yako, injili ya Mungu sio maadili. Ni Kristo amesulubiwa. Haleluya. Sasa unajua kuna ile unaanza kuogopa, nikisema ngoja nionyeshe kwamba na mimi ni mtu mmoja ambaye unatafuta lugha tamu itakayovuta watu waone wewe ni mtu mwema sana, wa maana sana. Unatafuta maneno ambayo hayatakwaza. Injili inakwaza. Usiogope, kuna watu itawakwaza. Ni watu gani inawakwaza hapo? Wanaotaka ishara. Hawataki neno linalookoa. Sasa tunataka tuone kwanza. Inawezekanaje tu neno liniokoe? Tuone kwanza. Show me results. Hujakutana na watu ukisema ni mhubiri, wanaanza kuuliza kwanza, kanisa leo limetokea nchi gani? Tuko pamoja? Yaani ili akusikilize kwanza aone mna mambo gani makubwa ya duniani hapa. Mnatoka mna utukufu, mna majengo makubwa makubwa, mna Land Cruiser, mna makathedro. Hekima ya dunia hii inatafsiri nguvu kwenye material things. Inatafsiri Mungu kuwepo pale ambapo kuna mambo yanayoonekana yenye maana kwa wanadamu. Ukienda tu mwenyewe hivi, unaongea taratibu na kabiblia kako. Askofu wako ni nani? Yaani anataka asikie jina kubwa ambalo amelisikia sana, ndio aone kwamba kutakuwa na cha maana unaongea. Imefichwa kwao. Imefanyaje? Imefichwa kwao. Nani ameficha? Wao wenyewe. Unakumbuka Adamu? Ni Mungu alimficha? Ni yeye alijificha kwa sauti ya Bwana. Do you understand? Unbelief, kutokuamini kuna ficha. Watu ulimwengu, watu wenye hekima ulimwenguni wa ajabu sana. Mimi nakwambia. Rafiki yangu hapo Somalia siku moja tunaongea, tunapiga story, tukaongea sana. Tunaongea mambo, tunaongea, tunaongea. Tukaongea hii habari sasa. Kutana na mama mmoja ananiambia, kwa hiyo hii Global Family Gatherings imetoka, yani imeanzia, imetokea nchi gani? So ama sasa tukutana nao mara nyingi sana. Imetokea nini? Sasa Kainos Creation Church. Lili kanisa imetokea Sweden ama Amerika. Yaani kuna watu akili zao ni kwamba ili liwe kanisa lazima awe ameleta mzungu. Ukisema chuo cha Biblia ni wazungu gani hao? Wa Australia au Amerika? Hiyo ni hekima ya nchi zetu za Afrika, ambao tunafikiri kwamba whatever is good is supposed to come from what? Europe. Kwani hao waliofundisha babu zetu na bibi zetu upotofu na imani mbovu kuhusu Kristo ni watu gani? Why? Basi akaongea na yule mama, akaongea na yule mama, mwisho sasa akamwambia mama, akaona sasa mama anakuwa na mambo mengi, sasa mama, kuwa mzalendo, hata nchini kwako vinaweza kutoka vitu vizuri. Kuwa mzalendo, eh? Yaani mtu aamini kwamba Msukuma anaweza kuanzisha kanisa. Aamini. Kwani kuanzisha kanisa ni nini? Si kuhubiri Injili, si kufanya wanafunzi. Ukifanya wanafunzi hilo ni nini? Kanisa. Sasa kufanya wanafunzi unahitaji usubiri kutoka Sweden. Wamefichwa wasiione hekima nini ya Mungu. Tuko pamoja? Anakuuliza, mambo ni mengi. Unaweza kuuliza vitu unajiuliza hili nalo limetoka wapi jamani? Sisi tunahubiri tu injili hapa. Wanataka kuona kile. Kuna vitu ambavyo wao ndio nguvu. Kuna vitu ambavyo ndio nini? Ndio nguvu. Yaani wao kuna namna wana definition ya Mungu, wana definition ya power.
Akikuta watu wamekaa 200,000 anaona ndio Mungu yupo hapo. Akikuta mko watano mnafanya ibada, hapo ni mahali dhaifu, Mungu hayupo, hawezi kuingia mahali kanisa lina watu wangapi? Watano. Ni hekima ya dunia hii. Mnasali wapi? Nyumbani. It can't be a church. Haji, kwa sababu ibada inafanyika wapi? Nyumbani. Kanisa. Hivi mnajua kuna watu anapoenda mjini anasema ngoja leo niende kanisani, ambaye hajawahi kuwa na kanisa hapo mjini. Anaanza kutafuta kwa kuangalia jengo fulani lilivyokaa. Yeah, this is the church. Muonekano, kuta gari zimepaki kama 100 pale. Msalaba mkubwa umeenda mpaka mbinguni. So yes, this is the church of God. Yes. Yaani akikaa sasa, akicheki kule mbele kulivyotishwa, unajua kuna jinsi hizi wanaita madhabahu. Kuna watu wanajua jinsi ya kuweka utisho kwenye madhabahu. Kiasi kwamba mtu akiingia anaona kuna Mungu amekaa kule. Hivi haya makitu si tunaweka wenyewe? Tunaweza unajua hivi unafikiri kwa nini watu wengi kuna watu wamejua psychology ya hekima ya ulimwengu huu. Kwa hiyo wakaona hawa watu ni watu wa kuona, watu wa five senses, watu wa damu na nini na nyama. Kwa hawa watu wa damu na nyama da yao ni ndogo. Jamaa sasa wanatengeneza pale mbele, wanaweka na vitu kama mipaka mipaka hivi, wanaonyesha kwamba huku huwezi kupanda kiholela, yani huku hakanyagi mtu yeyote, ni mahali patakatifu. Alafu kinawekwa kiti moja kimewekwa kama rangi ya dhahabu dhahabu hivi, na kapeti moja ambalo wewe hujaliona kwenye nchi yako limewekwa pale chini. Alafu kuna namna zimetengenezwa kama ukiwa unaenda pale, yani unaona kama unakanyaga, wewe mwenyewe unajisikia utoe viatu kwenda kukutana na prophet of God. Tuko pamoja? Alafu anapokuja anakuwa amepiga suti moja aidha nyekundu yote ti na viatu vyekundu na tai nyekundu, kuonyesha kwamba ni tofauti sana na mimi sio kama nyie. Haleluya. Alafu anapokuwa anatembea ni kama agusi chini anavyoingia. Alafu anakuwa na msululu wa kutosha wa watu ambao wanakimbia, wengine wamewahi kabla hajafika, wameshafika hapa, wanakiga, maana ni pataka kuja hapa. Are you getting it? Ili wewe mtu unaye reason, unayetafsiri Mungu kwa hekima ulimwengu wakupate na wanawapata. Hapo naona yes, hapa sasa, hapa nitaambiwa mambo yangu hapa. Hapa Mungu atasema na mimi hapa. Hapa Mungu sasa, hapa pana Mungu hapa. Mungu kwenye magari, kwenye nguo, kwenye vitu vinavyoharibika, dhahabu na fedha. From when? Hebu muulize jirani yako, toka lini? Lakini ndio definition ya ulimwengu. Hekima ya ulimwengu inamwona Mungu katika vitu. Kwani ni uongo ndugu zangu? Wewe jenga kanisa fulani limekaa tu dhaifu dhaifu kama hivi. Naona those people bado hawana baraka ya Mungu. Baraka ya Mungu kuna namna imetafsiriwa. Ulimwengu una tafsiri kuhusiana na baraka ya nini? Kusema kwamba wewe umebarikiwa brother. Tunaanza kuangalia kuanzia nywele zako. Zikianza kuonekana tu zina rangi ya kufifia, sio nyeusi ti, haziko na afya, you are not blessed. Tukiona viatu vyako unatembea vimeshalika upande kulia kushoto, you are not blessed. Hekima ya dunia hii ina kitu inaita baraka. Ina tafsiri ya nini? Baraka. Lakini Mungu ana tafsiri yake ya baraka. Haleluya. Haleluya. Kwa watu wa namna hii imefichwa kwao. Haleluya. Tuko pamoja? Tunaelewana sasa? Okay, asante sana. Kwa hiyo ukienda pale mstari wa 6 sasa anasema, walakini iko hekima tusemayo katikati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii wala ya hawa wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu alizimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangelijua wasingemsulubisha Bwana utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuwa kuyaona wala sikio alikuwa kuyasikia wala ya kuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi. Wakina sisi ni kina nani? Sisi tunaoamini. Je, sasa Mungu amechagua kwamba hawa ni wafiche na hawa ni siwafiche? No. Yote yako kwenye moyo wa nani? Mwanadamu. Haleluya. So Mungu hafichi kutoka Sio yeye anayeficha mambo hayo kwa wenye hekima na wenye akili. Hapana. Kwa maana yake tukirudi kwenye Luka 10:21 na 22, anasema kwamba akashangilia akasema, Mungu, umewaficha wenye hekima na wenye akili na hekima dunia hii, bali umewafunulia wachanga. Maana yake wenye hekima na wenye akili inasimama kwa wasio amini. Are you getting it? And then anapozungumza watoto wachanga, maana yake they are ready to hear it. Wako tayari kusikia. Wanasema sema na mimi hilo neno la Bwana, nipo tayari kusikia. Amen, amen. Kwa maana yake watoto wachanga, babes pale itasimama kwa imani. Unapokea ufalme kama mtoto mdogo, you know nothing. You know nothing. Hujui kitu, unasema nasikia, niko hapa nasikia. Hauunganishi na kile ulichofundishwa chuoni. Unajua chuoni anakuambia kwamba ama shuleni darasa la 6, ile historia darasa la 6 kwamba sisi tulikuwa mnyani na masokwe. Tulikuwa tunabadilika taratibu taratibu, wanakuonyesha zile picha. Hiyo ni hekima ya dunia. Unapokuja huku unaambiwa Mungu alichokifanya, unasema, lakini mwalimu alinifundisha. Neno la Mungu linafichwa kwako. Haleluya. Maana wewe unaleta hekima ya dunia hii, hautaki kusikia tafsiri ya Mungu, hautaki kusikia maelezo ya Mungu. You know things, wewe unajua mambo yako. See? Kwa nauliza tena, je, Mungu alificha neno lake? Neno lake limefichika? Hapana. Okay. Hapana, halijafichika kwa wanaoamini, ila limefichika kwa wasio amini, kwa moyo usioamini. Kwa linafunuliwa kwa nani? Kwa yule aliye tayari kusikia, anayeuliza kama mtoto mdogo. Naomba nieleze vizuri, hili sijalielewa. Unajua wanafunzi wa Yesu walienda kuuliza, maana they are ready to hear. Ndio akasema ninyi mmejaliwa. Unaelewa hiyo kitu? Sio kwamba ilitokea by automatic kwamba Mungu aliwachagua tangu kuzaliwa kwamba wao wamechaguliwa waelewe. Ninyi mmejaliwa ni matokeo ya wao kuuliza. Are you getting it? Yaani hiyo Yesu kuja kusema ninyi mmejaliwa sio creation ya Yesu, sio creation ya Mungu. No, ni matokeo ya wao kusema mwalimu, ulisema pale hatukuelewa, ulisema hebu tueleze ule mfano una maana gani? Kwa sema ninyi mmejaliwa, wao hawakujaliwa. Kwa sababu hawa watu walikuwa wanasikia, wanaona hawaulizi maswali. Basi mwalimu, nataka kusikia zaidi. Hii una maana gani? Hivi ngoja nikuulize, unamkumbuka Nikodemo? Nikodemo namkumbuka? Nikodemo alienda kwa Yesu. Yule ni Farisayo. Lakini akaona upokee ufalme kama mtoto mchanga. Nafikiri niliwaambia kuhusu Farisayo jana, si ndio? Imagine akaona isiwe tabu. Hawa jamaa wanaweza wakiniona mchana na asubuhi wanaweza kaniletea vikao. Si unajua kutoka kwenye mabaraza fulani alafu akakuona wewe kama wanaanza kukuletea shida. Akaona isiwe tabu, mimi nitaenda hata usiku. Akanitafuta usiku kwa siri. Mwalimu. Moja mbili. Ameenda anamuita mwalimu. You see? Manake niko tayari kujifunza. Anasema hakuna mtu aweze kutenda mambo kama haya isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Anataka kujua zaidi habari za ufalme. Mungu anaanza kumkatia. Yesu akampiga kwanza mfano mzito. Hakuelewa, akasema yawezekana. Yeye akahoja, ina maana niingie tumboni mwa mama yangu? Ni hekima ya dunia hii. Akamwambia akampiga nyingine. Akaona huyu mtu ana kiu ya kusikia, akaendelea kufafanusha maneno mpaka anafika anamwambia kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Yote anaongea na Nikodemo. Tuko pamoja? Kutoka kwenye kuzaliwa kwa maji, kutoka kwenye kuzaliwa kwa mara ya pili, kutoka kwenye upepo uvumapo na uendako. Yawezekanaje mambo haya? Nikodemo alienda kama mtoto sasa, anasaka kusikiliza. Huyu mtu yalifichwa kwake. Ikafika kwa maana jinsi hii. Yesu akaanza kusema naye wazi wazi. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe uzima nani? Wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie mwana, asiamini amekwisha kuhukumu. Akamwekea nyeupe. Amepokea kama mtoto mdogo. Kwa inawezekana angesema hivi, na kutukuza Baba Mungu wa mbingu na nchi, kwa kuwa umekusudia kuwaficha wale Mafarisayo na Masadukayo na kumfunulia mtoto huyu Nikodemo. Sasa ni nani? Ni Mungu amefanya au ni Nikodemo amekuja kama mtoto mchanga, wale wengine wamejifanya wenye akili na hekima wa dunia hii? Haleluya.
Iko clear sasa? Okay. Asante sana. So mambo haya hayahitaji tukimbie. Tukikimbia tunaacha kweli katika neno la Mungu. Haleluya. Angalia ule mstari huo wa tisa, wa 10, wa 10 anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Mungu ametufunulia sisi kwa nini? Kwa Roho. Tumesema sisi ni nani? Hao sisi hao ni kina nani? Waamini. Amen. Mungu hafichi neno lake. Kimsingi mara nyingi kinachoonekana kama neno la Mungu kama limefichwa na nini, it's because of its simplicity. Wepesi wa neno la Mungu, urahisi wa ujumbe wake. Hekima ya dunia hii inashindwa hapo, linafichika kwao. Imagine mfano kama vile, unajua injili iko kama vile ambavyo Naaman alivyokwenda kwa Elisha. Mnakumbuka nabii Elisha ni nabii Elia? Elisha, eh? Naaman alikuwa na ukoma, si ndio? Ana tatizo ambalo limeshindikana na hakuna dawa. Anakwenda kwa nabii akiwa na matarajio kwamba kwa tatizo langu lilivyo kubwa, tatizo langu lilivyo namna hii. Hata nabii ana shughuli, ana kazi kubwa sana. Kwa amefika pale, anashangaa nabii mwenyewe hata hatoki. Imagine umeenda na tatizo kubwa kwa daktari, daktari hatoki, anatuma mtu kijakazi, nenda kamwambie kaoge Yordani. Haja kutazama. Unajua mtu hata haja kuzingatia aone kwa undani tatizo lako, alipime, unajua haja na mapimo mavitu makubwa makubwa. Unajua sometimes madaktari wanatutiaga moyo, ukienda kisha kuona huku vipi, anakuja na vifaa vingi, kumbe hata havihitajiki. Anabandika huku, anaweka, anajifanya na siku hizo. Yaani hivi na hivi. Okay. Basi unaondoka unaona umepokea sana matibabu. Shida ni daktari, ni moyo wako. So Naaman ana expect kwamba nabii Elisha atatoka amtazame kwanza tatizo lake, amkague, ampapase, amshikeshike, then aite vifaa fulani, aanze kupiga ngoma, waimbe nyimbo za rohoni, wamsifu Bwana, ainue mikono juu, aende achukue na mafuta, ampake mara ya kwanza, aseme hebu fanya fanya hivi kidogo jamaa, fanya fanya hivi, aseme kaa chini, kaa chini kwanza, kaa chini, tulia hivyo, usitikisike, tulia, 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 atulie, aende akachukue kitu, aanze kuzungusha namna hii. Leta ile nani? Analeta. Eh? Hekima ya dunia hii. Amen. Hekima ya nini? Inataka kuona. Nataka nione kwanza ndio niamini. Amen, amen. Show me results. Nionyeshe matokeo. Kwa tegemea kwamba patakuwa na mambo mengi sana. Lakini kulikuwa na simplicity. Nenda ukaoge Yordani. Mara ngapi? 7. Alikasirika. Yaani alimind pana samari ndogo tu pale, lakini alikasirika. Mpaka ikabidi wasaidizi wake wenyewe. Yaani mimi nimesafiri. Imagine umesafiri. Mimi najua hata kuna wengi tu hapa nao wangeact kama Naamani. Hivi imagine umesafiri kutoka alikotokea nchi yake. Unajua ame cross border, ni international journey. Safari ya nini? Kimataifa. Amesafiri toka nchi yake kwenda nchi nyingine kumuona nabii, hata uso wake hamuoni. Anaagiza mtu. Ai. Akakasirika. Akasema lakini mkuu, angekwambia mambo magumu usingefanya. Wewe umekuja kwenye uponyaji. Sipokea neno. Jamaa aliondoka lakini shingo nini? Upande. Hakuwa anaamini maji tu. Anasema mbona kama ni maji? Kuna mito bora, kuna maji mazuri katika nchi yetu. Maji ya ule mto Yordani hayakuwa mazuri. Maji yalikotoka Naamani, kuna mito inatiririka maji, kuna maji fulani kama yana meupe safi, afu kama yanateleza kwenye miamba hivi. Ukiyatazama unaona tu utukufu. Sasa si ningeenda kuoga katika mito ya ukasoma ile story alivyosema pale. Sasa niambie nikaoge maji yenyewe mtu mchafu. Hapo amesema nenda kaoge mara 7. Simple instruction. Injili ina urahisi, ina simplicity, ni maelekezo rahisi. Nimewahi kuambia kwamba mtu kwenda motoni ni kazi zaidi kuliko kwenda uzimani. Yaani kama kuna kitu kigumu ni kwenda jehanamu ya moto. Unatakiwa uwe na moyo mgumu sana, kwa sababu the message is very simple. Ukiamini umevuka kutoka mautini na kuingia wapi? Uzima.
Hii simplicity ndio inafanya watu wenye hekima ya dunia hii, watu wenye akili za dunia hii, injili inafichwa kwao. Hivi unajua kwamba tunawaamini pia wasioamini wengi tu wanagombana na hizi kweli hizi hizi tu. Unamwambia kwamba ukiamini katika dhabihu ya Kristo Yesu umesamehewa kabisa dhambi zako za jana, za leo na za hata milele. Eh? Bila kujiosha kila siku asubuhi. We, inawezekanaje? Wakati jana nimejichafuka kabisa. Nilale sijatubu, wanasema sijaungama. Nakuwa mchafu. Ni hekima ya dunia hii. The gospel is simple. Mwambie jirani yako, the gospel is simple. Kwa sema Mungu ametaka kwa hekima ya dunia hii hakutaka. Kwa hekima ya dunia inaficha hekima ya Mungu. Haleluya. Akili za ulimwengu zinaficha hekima ya Mungu. Zinaificha injili. Amen. Na wewe ukianza kuweka maneno maneno mengi kwenye injili, chumvi na nini, unaficha nguvu ya injili iokoayo. Kanuni 15 za kumwendea Mungu. Umeshaanza ujanja ujanja. Amen, amen. Anza kuongea mambo. Step 1, ili uweze kuongea na Mungu akusikie. Step 1, jitakase. Step 2. Step kibao. Ili uweze kuokoka. Jambo la kwanza, ungama dhambi zako zote. Jambo la pili, weka mkono mmoja kifuani, mwingine weka juu. Tunaendelea kuficha neno la Mungu tu. Nguvu iokoayo haiko kwenye kunyanyua mikono juu. Haleluya. Haleluya. Step ya tatu, mkane shetani na mambo yake yote. Step ya nne, acha dhambi zako zote. Hey, you are joking. Anaachaje dhambi zake zote? It's not practical. Step ya sita, anza kuja kanisani. No, kabla ya kuja kanisani. Anza kuja kanisani. Step ya saba, twende tukakubatize kwenye maji. You are hiding the word of God. Oh. Unaficha neno la Mungu. Unaanza kuleta maji kuogesha watu, unaanza kusema baada ya hapo unatakiwa upate komunio, baada ya hapo unatakiwa. Mnaanza hii safari ya kwenda mbinguni ni ngumu sana. Kuna Wakristo wengi wako kanisani hawajioni bado mbinguni, hawaoni kabisa kama watu wanamwomba Mungu afike. Kwa sababu gani? Neno limefichwa. Na wengine wamesaidiwa kufichwa kwa sababu wanaowahubiri wamechanganya na hekima ya nini? Ya ulimwengu. Kwa neno linafichika. Watu wanaona kama Mungu bado hawapendi, ana hasira na wao. It is bad. It is bad. Hallelujah. Kwa Paulo anasema kwamba wakuu wa dunia hii hawakujua hata mmoja kwa sababu ya hekima ya dunia. Hallelujah. Kwa hekima ya Mungu ni Kristo amefanya nini? Amesulubiwa. Ni matusi kuwaletea watu wa Mungu kanisani. Mtu anayekuja kufundisha hekima ya dunia hii ni kulitukana kanisa la Mungu. Unaleta mtu kanisani kuja kufundisha saikolojia za watu kanisani, in the church, kwamba kuna watu ni sanguine, kuna watu ni melancholy, wengine ni nini? Pragmatic. Unaambia kwa hiyo unatakiwa ujitambue. Yaani unamfundisha mtu ajitambue kama sanguine. Unafundisha mtu ajitambue kama pragmatic ili aweze kuishi na eti ukitaka kama unayeolewa naye na kufundisha ili ujue kama anayekuoa ni sanguine, wewe ambaye ni melancholy, unaficha nguvu ya Mungu kwa wao. Unaficha asili yao waliopokea katika Kristo Yesu. Baada ya kuwafundisha wamekuwa nani katika Kristo Yesu, anasema unajua nyie mna hasira, wewe una hasira, ujijue una hasira. Mwambie hasira sio tunda la Roho. Wewe ni mtu katika Kristo. Umejawa na Roho wa Mungu. Waweza kuishinda hasira, waweza kuishi katika upendo, waweza kuhusiana na kila mtu. Haleluya! Sio kuleta hekima ya dunia, unaficha nguvu ya Mungu inayookoa. Alafu unambakiza mtu anabaki mbovu vile vile. Haipaswi kuwa namna hiyo. Haleluya. Kwa hiyo damu na nyama havikufunulia hili, bali Baba yangu. Tumeelewa sasa. Kwa Baba hafichi.
Na neno lake liko kwa Peter, maana yake alipokea maneno ya manabii kama mtoto mchanga. Aliamini walichokisema. Kwa akasema ninaamini maneno ya manabii, wewe ndiye Kristo aliye katika kinywa cha manabii. Walichosema kinakuhusu wewe, ni wewe. Wewe ndio maelezo ya manabii. Hallelujah. Glory to Jesus. Kwa Baba anafunua namna gani? Pale tunapoamini neno la manabii. Amen. Peter simply anasema nimeamini maneno ya manabii. Haikuwa encounter. Wewe ndiye yule ambaye Musa amesema. Wewe ndiye yule ambaye manabii wamesema. Kwa moment mtu anaamini, ni Baba amemfunulia. Baba hafichi, Baba ni nuru, ndani yake hakuna giza lolote. Kwa hiyo tunapoenda kwenye maandiko ya Agano la Kale, sababu kuna vivuli, types and shadows. Kwenye Agano la Kale, maandiko ya Agano la Kale si yana types and shadows, eh? Yana vivuli, eh? Yana lugha za picha, hiki kinaashiria kile, hiki kinaashiria kile. A lot, a lot yako yamejaa kule. In the Old Testament. Sio mawasiliano ya Baba. It's not God's communication. Sio Mungu anayeficha kwenye vivuli, kwenye nini? No. Ni kwa sababu ya hali ya mioyo ya watu wale. Kwa ni man's communication, ni lugha ya mwanadamu. Mwasilishaji anawasilisha hivyo kwa sababu ya mioyo ya watu wanaofanyaje? Kuwasilishia. Hallelujah. Ila Baba anasema katika nuru. Hii ni msingi nataka upate vizuri kwa sababu kuna mambo tutayazungumza hapo baadaye. Nataka uelewe vizuri. Tunasema Mungu hazungumzi katika figures of speech. Mungu neno lake ni nuru, halina types and shadows. Alichosema ndivyo kilivyo, unakipokea kama you believe. Hallelujah. Angalia Yohana 1:1 mpaka 4. Hapo mwanzo kulikuwako na nini? Na neno. Yohana 1. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo limokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa wapi? Wala giza halikuiweza. Haleluya. Ujumbe wa Mungu kutoka mwanzo mpaka Malaki. Kwa sababu amesema huyo nuru mwenyewe alikuwepo toka nini? Mwanzo. Toka mwanzo mpaka Malaki. Haikuwa types and shadows. Sio vivuli. Message yake ni nuru inayozidi kung'aa, iliyokuwa inazidi kung'aa siku hadi siku, vizazi hadi vizazi. Kulikuwa na nuru ya Kristo. Kulikuwa na nuru. Kwa hiyo types and shadows ama vivuli ni namna ambavyo watu waliona katika mioyo yao. Upokeaji wao kwenye mioyo ndio unapata types and shadows. Kwa nini kitokea kwa Peter? Ni imani katika Agano la Kale. Ni ufunuo gani ambao Peter alikuwa nao katika Mathayo 16:16? Ni imani katika maneno ya manabii. Haleluya. Kwa imani katika maneno ya manabii ndio ufunuo wa Baba. Can you conclude that way? Imani katika maneno ya manabii ndio ufunuo wa nani? Wa Baba. The revelation of the Father are the words of the prophets. Maneno ya manabii. Ukisha kuwa na imani katika maneno ya manabii, that's the revelation of the Father. Faith in the words of the prophets. Kwa sababu sio damu na nyama, sio kwa kutazama, sio kwa ishara miujiza. Unakumbuka tuliona jinsi yule mwanamama Msamaria alivyoamini. Aliamini kwa sababu ya muujiza, kwa sababu ya neno la maarifa Yesu amempa, kwa sababu ya maneno ya manabii. Wale watu wa kijiji cha Wasamaria, kwa Wasamaria wenyewe wakasema, sio kwa sababu ya yule ulilosema wewe. Sisi wenyewe tumesikia na tumeamini kwamba huyu ndiye nini? Mwokozi. Kwa sababu waliweka imani kwa maneno ya nini? Ya manabii. Haleluya. Ndio sababu tunasema mwalimu wa Biblia, mhubiri wa Injili, usifundishe kutoka kichwani. Never teach from your head the things of God. You teach and explain thoroughly from where? The scriptures. Unafundisha na kueleza vizuri kutoka katika maandiko matakatifu. Yeyote anayesimama hataki kutegemea maandiko matakatifu anajiweka katika position ya false teacher. Tuko pamoja? You teach Christ, you are teaching from where? The scriptures.
Unamfundisha Kristo, unamfundisha kutoka maandiko. Unamwelezea Kristo au wazi kusema unajua nikitazama, nikifikiri, ninawaza, na wazo nimepokea, nilipokuwa naoga. Unafungua. Haleluya. Kwa hiyo Baba hafichi neno lake, ni hekima ya ulimwengu huu inayoficha neno la Mungu. Kwa sababu kutokuamini kunatukuza hekima ya mwanadamu, wakati imani ina celebrate hekima ya Mungu. Kwa ni unbelief, kutokuamini. Ni kama kusema, does God destroy the sinner? Je, Mungu anawaharibu wenye dhambi? Is it a question, isn't it? Je, Mungu anawaharibu wenye dhambi au Mungu atawafanyaje wenye dhambi? Hekima ya dunia hii, mwenye dhambi anapaswa kufanyaje? Kuadhibiwa. Isn't it? Eh? Sasa kama umefuatilia vizuri, tumesema hivi, kutokuamini ndiko kuna ficha hekima ya Mungu, isn't it? Kutokuamini ndio kuna ficha nguvu ya Mungu iliyoko hai. So ni Mungu hataki kuokoa. Eh? Ni Mungu hataki kuokoa. Sio yeye hataki kuokoa. Si ndivyo eh? Kwa uharibifu unapokuja, ni Mungu amekuharibu. Eh? Hapana. Okay. So what does God do to sinners? Nini Mungu anafanya kwa wanaotenda dhambi? Hafanyi chochote. Mungu atafanya nini wenye dhambi? Hatafanya chochote. Mwambie jirani yako, ndio simplicity hiyo. Mungu atawafanya nini wenye dhambi? Nothing. Tayari hekima ya dunia inapambana. Nani nikwambie? Kile kinachoitwa ghadhabu ya Mungu simply ni man's unbelief. Kinachoitwa ghadhabu ya Mungu ni kutokuamini kwa mtu. Ghadhabu ya Mungu ipo katika kutokuamini. Amen. Ehe. God, Mungu hajai kuwa na ghadhabu na afikiri kuwa na ghadhabu na anakuwa na mpango wa kuwa na ghadhabu. Ni ile ni figure of speech to speak about the unbelief. Ni lugha ya picha katika maandiko ya manabii kuongea kuhusiana na nini? Kutokuamini kwa mtu. Kwa sababu kutokuamini kwa mtu ndio kunaisukuma mbali nguvu ya Mungu inayofanyaje? Inaokoa. Kwa Mungu anakuwa hayupo. Mungu akiwa hayupo, nini kinapatikana? That's the wrath. Makolokolo, fujo, maumivu, matokeo, mshahara wa dhambi unaopata ndio kinachoitwa nini? Ghadhabu ya Mungu. Are you getting it? Make sure unapata kitabu Torati na kuelewa Torati na Manabii. Amen. Jitahidi. Jitahidi. Kwa kwenda kuanza kuambia watu Mungu ana hasira na wewe, inabidi tukuulize ulimuona wapi? Ulimuona wapi? Una hasira wewe, unaniambia Mungu ana hasira na mimi. Where are you coming from? Hasira ni matendo ya mwili. Is God in the flesh? Is God a sinner? Kwa sababu kuwa na hasira ni dhambi. Ukisema Mungu ana hasira, maana yake unachomaanisha Mungu anatenda nini? Simple tu. Kwa wakati unasema ghadhabu ya Mungu ikawashukia, simply God was not there. He is inactive. Sasa katika maandiko ya Kiebrania kuna kitu kinaitwa Uebrania ama Hebraism. Lugha ya Kiebrania ina changamoto, haina uwazi wa kutofautisha vitenzi tambuzi. Amen, amen. Kutoka kwenye vitenzi sababishi. Are you getting it? Eh? Nimeacha watu mahali. Kiswahili, rudi darasani. Ama kuweza kutofautisha njeu tambuzi Kutoka kwenye njeu sababishi. Sarufi ya Kiebrania hauwezi kuona waziwazi. Amen, amen. Hamjui Kiswahili, tuongee Kiingereza. Cognitive tenses from causative tenses. Bado tunaongea kwa lugha. Hallelujah. Kwenye sentensi kuna kitenzi kinachoonyesha kusababisha, isn't it? Kuna wakati kwenye sentensi unaweza kuona hiki kitenzi kinaonyesha mtu yani kuna mtu aliyesababisha, si ndivyo? Tuko pamoja? Alafu kwenye lugha nyingine kuna vitenzi vinavyoonyesha tu kwamba mtu wewe umetambua matokeo ya kitu. Tuko pamoja? Sio umesababisha, umerecognize, umetambua matokeo ya nini? Kwenye lugha ya Kiebrania hamna. Kwa hiyo unaposoma unaweza ukafikiri Mungu amesababisha, kumbe Mungu ametambua hali. Are you getting it? Kwa mfano, anaposema, at least Waswahili pale wanaweka vizuri kidogo. Anasema hivi, Mungu akamfukuza huyo mtu. Hiyo ni tafsiri ya moja kwa moja kutoka kwenye Kiebrania ambayo inamfanya Mungu aonekane amemchukua mtu amemfukuza. But it's not so. Mungu hakumfukuza mtu. Kumfukuza mtu ile neno kwanza Mungu akamfukuza huyo mtu. Sawa? Ni matokeo ya kile ambacho mtu mwenyewe amefanya. Yaani yule mtu alipotenda dhambi akawa hayupo katika uwepo wa Mungu, inaongelewa kama Mungu kumfukuza. So God is inactive. Kwenye hiyo sentence Mungu haiko active. Tuko pamoja? Ila kwa sababu maagizo aliyopewa mwanadamu, maelekezo aliyopewa mwanadamu yanamhusu Mungu, na yule mtu alifanya isivyo sawa sawa, akapata matokeo ya kutofanya isivyo sawa sawa, Mungu anatamkwa kama ndiye aliyefanyaje? Are you getting it? So Mungu hana ghadhabu. Ghadhabu simply means unbelief. Ni katika kutokuamini ndipo pana nini? Wrath. Kimsingi mtu asiyeamini ndiye anaitwa mtu wa hasira kinyume na Mungu. Amen, amen. Mtu asiyeamini ndio the man of anger, a man of wrath against God. Wasioamini they are angry against God. Wako katika hali ya mauti, hawana uzima. Ukimwondoa Mungu hapana uzima, pana mauti. Mungu hahitaji kuletea mauti, yeye ndio uzima. Asipokuwepo tayari mauti ipo kwako, wala hahitaji kutenda kitendo chochote. Are you getting? Kinyume cha nuru ni nini? Sasa wewe nikuulize, kipi ni substance na kipi sio substance? Eh? Nuru. Okay, unaweza kuwa navyo vyote kwa wakati mmoja. Nuru na giza. Yaani kama vile hiyo switch hapo iliyowasha hii taa, kwa wakati huo huo hiyo imezima na wakati huo imewasha. Inawezekana? It's either umeswitch on ama umeswitch nini? Kwa wakati ikiwa on, maana yake kuna nuru. Ikiwa off by default, maana yake hakuna nuru, pana nini? Okay. So, nuru ya Mungu ikiwepo, kuna giza. Nuru ya Mungu isipokuwepo, unahitaji mtu akutendea hapo. Ndio maana anasema aaminie anao, asiyeamini amekwisha. Sio tutamhukumu. Yaani kutokuamini kwake ndio hukumu yake. Are you getting it? Kutokuamini kwake ndio mauti. Kutokuamini kwake kunafanya uwepo wa Mungu haupo. Nguvu yake ya kuokoa amekataa. Yaani manake Mungu anaokoa kwa neno lake. Wewe ukilikataa neno lake umekataa nguvu inayookoa. Hata kama anataka kukuokoa hawezi kuokoa, maana umeikataa nguvu inayookoa. Kwa kilichobaki ni ghadhabu. Yaani ni matokeo ya nini? Dhambi yako na makosa yako au kutokuamini kwako, of which God is not responsible. Ila Mungu anakuambia tu matokeo. Kwa kuwa umetenda hili, tazama ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Hasemi nimeilaani ardhi. Hasemi nimekulaani. Anafanya cognition, kutambua matokeo, anakujulisha matokeo ulichokifanya. Amen, amen. Kwa unaposoma kwenye maandiko anasema Mungu ataihukumu dunia. What does it mean? Sasa Mungu atakuwa hukumu walio hai na wafu. Kimsingi ni kwamba Mungu yeye kazi yake ni kujudge, na judgment yake iko wapi? Ni katika kuonyesha right and wrong. Kwamba this is good, this is bad, this is a blessing, this is a curse, this is faith, this is unbelief. Tuko pamoja? Choice ni Sasa nimeweka mbele yako uzima na mauti. Kwa Mungu ndo amedefine nini ni dhambi na nini sio dhambi. Haleluya. Hiyo ndio judgment ya Mungu. Haleluya. Hiyo ndio judgment ya Mungu. Amejudge. Ndio sababu amekwisha kuhukumiwa. Kwa sababu Mungu amesha hukumu kwamba asiyeamini hana uzima wa nini? Milele. That's the judgment of God. Hallelujah. Glory to Jesus. Hebu tumalizie hapa tupate mapumziko kidogo. So usipoamini Mungu hafanyi nini? Hakuokoi. Si ndivyo? Sio kwamba Mungu hataki kukuokoa, ila nguvu yake haiwezi kukuokoa wewe. Ila kutokuamini kwako ndiko kumeleta uharibifu. Kwa hiyo moyo wa mtu unaotukuza hekima ya mwanadamu umefichwa mbali na hekima ya Mungu. Amen. Umefichwa mbali na hekima ya nini? Ya Mungu. Hebu tusome mara moja Efeso 3:4-5. Kitabu cha Efeso 3. Haleluya. Kwa hiyo tumesema Mungu hafichi, isn't it? Yeye ni nini? Ni nuru. Ndani yake hakuna nini? Giza. Hakuna giza. Hakuna giza. Upumbavu wa Mungu unapatikana wapi? Udhaifu wa Mungu? Je, uko ndani ya Mungu? Hapana, si ndivyo? Basi ndivyo ilivyo na ghadhabu. Haipo ndani ya, ipo ndani ya asiye. Now you understanding very good. Thank you for understanding that. Kwa maana yake hivyo vitu tunavyoviita ghadhabu, vitu tunavyoviita tunasema upumbavu ama udhaifu, vinapatikana au ni maelezo ya attitude ya mtu anaposikia neno la Mungu. Attitude yake. Kama haamini, kama alipokei kama mtoto mchanga, basi inaelezewa kwamba ni upumbavu. Hekima ya Mungu imekuwa upumbavu. Nguvu ya Mungu imekuwa dhaifu. Amen, amen. Kwamba upendo wa Mungu umekuwa ghadhabu, hasira. Kwa Mungu anatajwa mahali ambapo anakuwa haiko active. Kimsingi ni absence yake inakuwa inaongelewa. Absence yake. Amen. Absence yake. Waefeso sura ya 3 mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Anasema kwa hiyo miasomapo mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama alivyofunua mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho, ya kwamba mataifa ni warithi pamoja na wa urithi mmoja na wa mwili mmoja na washirika pamoja wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Injili hiyo ambayo mimi nalifanywa kwa mkuu wa mhudumu wake kwa kadri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadri ya utendaji wa uwezo wake. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo kwa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuhubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Haleluya. Paulo alikuwa anahubiri kutoka katika maandiko matakatifu. Anasema hiyo siri. Sio kuiangalia vizuri hiyo siri katika maandiko matakatifu. Anasema siri. Je, siri maana yake nini? Siri Mungu ameficha, siri whatever, we will come to see it properly. Hallelujah. Pamoja na Wakolosai pia tutapata kujifunza pale. Nafikiri tutakaa vizuri bila shida. Amen. Hebu tupumzike kidogo and then tutaona tunachofanya baada ya hapa. Mungu akubariki sana. Umejifunza kitu asubuhi ya leo? Glory.
Kwa hiyo tutakuwa na break kwa ajili ya kupata kifungua kinywa. Fanya tu haraka, ndani ya dakika 15 tu tushamaliza kupata kifungua kinywa, tupumzike. Ndani ya lisali moja inabidi tuwe tumerudi hapa. Haleluya. Barikiwa sana.
Sorry, subiri Bishop ana jambo la kusema.
Shalom. Samani, najua imesemwa lisaa, itakuwa ni nusu saa. Sawa. Okay, asante. Kwa baada ya nusu saa tunarudi hapa. Kwa wale wa maandalizi ya chai, naombeni chap kama wanajeshi, we are back here.
Na maji, anayehitaji maji, Apostle yuko hapa, utachukua maji na utalipia fedha yako. Lakini pia kuna ndugu amenijulisha hapa, kama utahitaji karanga, kuna karanga zimewekwa pale. Kama utahitaji karanga ukijisikia namna gani, utamuona Pastor ni nani? Nani? Minister Neema.